Kwa hiyo ono inabeba magonjwa au ndo haiponi haraka au ndo inakuweje?
Kwani?
Si uliniuliza sasa, nimekupa jibu, si unipe jibu na wewe. Manchesi.
Mm.
Hamna dawa ambayo haichoshi, dawa yoyote inachosha kwa kweli. Mimi nimechoka.
Mm.
Kuamka asubuhi asubuhi, chemsha unywe kitu. Yaani nachoka. Alafu siwezi kutoka. Binti yangu, wewe mama si uje sasa kuna miguu si uje huko.
Mm.
Nipo tu kwangu. Saizi hapo kanipigia simu sijapokea. Anaendaga kwenye maombi. Sasa nataka Jumanne niende kwenye maombi na Alhamisi. Mimi sina nauli, kanitumia nauli.
Mm.
Jana kamba kuna msiba kwa jirani. Sasa upike pike uondoke kwani mpaka usiku. Yaani namkwepa. Kwamba nikiondoka nitakunywa dawa saa ngapi? Sababu siku zote nimeharibu dozi na mambo ya Songea. Hapa katikati tarehe 1 tuna harusi tarehe ngapi?
Mm.
Yaani nitatafuta kila mbinu nisiende. Yaani nitajifanya miguu inaniuma. So nitajifanya miguu kweli inaniuma. Inaniuma. Lakini sasa ukisema utoke katisha dozi.
Mm.
Kwa hiyo lazima nitafute njia mbadala. Hiyo hela ya hivyo iko wapi? Kwanza naweza kukurushia hela kwenye nikipata hela kwenye simu.
Mm.
Kwa mtu unaweza kupata hela muda kutoka bado kuweka hela kazi. Bora niwe naingiza kwenye simu.
Mm. Hii dawa nilokutengenezea umekunywa siku ngapi?
Umeniambia siku 4, lakini mpaka leo bado nimekunywa na bado imebakia kidogo.
Mm.
Imebakia kama ya kunywa siku 2, yani kusahau wa kiume. Yaani chupa kikubwa. Niambia siku 4, lakini mpaka leo asubuhi nimekunywa.
Mm.
Saa 6 ndio nilikuwa nimekunywa. Yaani saa 7 nakunywa asubuhi ile saa 12, saa 7 na saa 2 usiku.
Mm. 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 Kwa unaomba mme atulie, unaomba ugonjwa uondoke, unaomba nini?
Naomba nini?
Mme atulie.
Yaani yule atulie. Yaani yule kusema nikwambie ukweli Msigwa, kwa uhuni hana, ila anapenda pombe.
Au una.
Siku mbili hizi pombe zimembana, ana shida ya pumu, ana shida ya kiungulia, kikimbana hicho kiungulia si nyongo.
Mm.
Yaani hiyo nyongo ikimbana, eti anywe pombe atapike, bila kunywa pombe hawezi kutapika. Kwa anywe pombe alafu ajitapishe na mswaki asubuhi. Mimi namwangalia, ambia wewe unajiua kumina. Tafuta hela ukajitibu. Mami sina kuchangia hata kama ni 10,000 10,000 zangu sina kuchangia na wewe unichangie. Naambia ngoja, si unangoja mimi nipone. Ah, tusubiri. Juzi mimi nakuja na kwenda namwambia huko tafuta huko utadanga huko kadanga huko. Hajanywa lakini karibuni wiki 2.
Aha.
Ila anasugua sana na asthma muda mrefu.
Mm.
Hiyo nyongo inamsumbua mno. Yaani mpaka anakosa raha. Ndio ugonjwa wake huo tu.
Mm.
Siku mbili hizi namsikia analalamika na kizunguzungu. Namwambia "Ah, hamna bwana, haya maradhi mengine basi nenda hospitali." Yupo hapo. Nisema kaka na dada tunaishi. Mpaka kazoea. TR-MSIGWA wewe kunywa hizi dawa sio mchezo. Yaani unywe dawa kukagulia ule mchezo hivi hivi. Mimi siwezi, nimechoka na dawa, nachoka. Sasa ningekuwa nakula hizo karanga sio ingekuwa hivi. Mimi hata panado kwangu kula shida. Sasa jana nilikuwa na meza hizo karanga siku tumekaa hapo, kuna wadada wanahadisia na miaka 20, miaka 15. Ninamsikiliza tu, poleni ndugu zangu.
Kupeana pole. Sasa bado 2% tumalize. Kwa hiyo siku 4 ongeza siku 4 zingine.
Ile ilobaki itatosha siku 4.
Labda uje Jumapili kuchukua. Jumapili nitakusaidia kidogo nikupe.
Ni tena Jumapili.
Ili Alhamisi tupime. Tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo hata hii ukiacha mpaka dakika 15 itasoma negative nzuri. Sasa hivi dakika 6 kile kubaki ni kadogo sana.